Nachukua fursa hii nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa hai asubuhi ya leo na kwa kutupea hicho kibali cha uzima, manake si kawaida kuamka na kuwepo siku, bali imegharimu mkono wake, hivyo namshukuru Mungu. Nikishukuru Mungu kwa ajili ya mtazamaji wa Undugu TV mahali ulipo, barikiwa sana kwa kuchukua nafasi hiyo na ukaketi chini ili uweze kupokea ujumbe wa siku ya leo. Kuna wale ambao hawakuweza kufika kanisani na wapo pale nyumbani wakisubiri ili waweze kupokea ujumbe. Naomba siku ya leo iweze kuwa ni siku ambayo ni baraka sana, ukaweze kubarikiwa katika ujumbe. Wale wengine ambao hawakuweza kwenda mahali popote na wapo pale tu wanasubiri kupokea ujumbe, pia nawakaribisha katika ujumbe wa siku ya leo. Na ni siku ambayo Mungu aliiteua na akaipanga iwe ni siku ya kuabudu. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo nyinyi wote. Amjambo. Nami pia si jambo. Tunaweza kuomba kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo. Cheni tukaombe. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo aliyewambwa msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu, tunakushukuru tukiliabudu na kulicha jina lako, maana ni jina linastahili sifa zote uketipo mahali palipoinuka sana. Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe chini na juu ya mbingu. Bali Baba, tupo kwa ajili yako. Pokea sifa na utukufu ukiwemo kitini chako cha enzi. Asante kwa ajili ya muda na wasaa huu ambao umefika ili niweze kunena ujumbe wako uliouweka kinywani mwangu. Nipe usemi wako kunena, na usemi wako ukiisha kinywani mwangu nipe kunyamaza, ili Roho wako Mtakatifu azidi kuwa mwalimu na mkufunzi ndani ya maisha yetu. Tukaweze kubarikiwa sisi wote waliotutazama na wanaotutazama na wanaotusikiliza pia, ambao ni wapendwa wa Undugu TV. Baba, acha siku ya leo ikawa ni mibaraka kwao, na hakika wakainuliwe kiwango kwenda kingine. Tukushukuru Baba, tangulia mbele zetu kwa ajili ya ujumbe wako, na Baba, neno lako likiisha, acha usemi wako uendelee kunena kwa ajili ya mioyo ya watazamaji wetu wapendwa wa Undugu TV. Kwa Yesu Kristo uliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba, amen. Maandiko matakatifu ambayo yatatuongoza siku ya leo yanatoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu, kifungu hicho cha 18, mstari wa 18 hadi mstari wa 30. Maandiko matakatifu ni kutoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu, kifungu hicho cha 18, mstari wa 18 hadi wa 30, na nitasoma kwa utukufu wa jina la Bwana. Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote ukawagawanyie maskini, nawe utakuwa na uzima mbinguni. Kisha njoo unifuate. Lakini aliposikia hayo alihuzunika sana, maana alikuwa na mali nyingi. Yesu alipoona vile alisema, kwa shida gani wenye mali watauingia ufalme wa Mungu? Kwa maana ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao walisikia walisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Akasema, yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Petro akasema, tazama, sisi tumeviacha vitu vyetu vyote na kukufuata. Akawaambia, hakika nawaambia, hakuna mtu aliyeacha nyumba au mke au ndugu au wazazi au wana kwa ajili ya ufalme wa Mungu asiyepokea zaidi mara nyingi katika zamani hizi, na katika ulimwengu ujao Uzima wa milele. Haya ni maandiko matakatifu Luka aliyoandika ili tuweze kuwa tunafikiria na kuwaza kila wakati kwa ajili ya neno la Mungu. Ujumbe wa leo tunaona, ningependa tuweze kushiriki pamoja kuhusu kutafuta uzima wa milele. Wakati ambapo tunasema tunatafuta, kutafuta kuna maana nyingi sana. Jambo la kwanza, unaweza tafuta kitu na ambacho kimepotea, unaweza kukitafuta na kinaweza kuwa karibu tu, lakini haukioni bali unakitafuta. Na kuna jambo lingine, unaweza tafuta kitu ambacho haujui mahali kilipo na unajua ya kwamba una hakika ya kwamba utakipata pengine na utakiona. Kwa hivyo tukisema tunatafuta uzima wa milele, inafaa ujue ya kwamba itakugharimu kuutafuta. Kutafuta uzima wa milele sio kwa ajili ya mambo ya kiulimwengu ama mambo ya dunia hii. Sisi kama wanadamu, jinsi ambavyo Luka alivyonena, ni kana kwamba kuna tajiri mmoja ambaye Yesu aliweza kuuliza Yesu kuhusu mambo ya uzima wa milele. Lakini kwa sababu alitafuta mali ya dunia, akatafuta mali ya ulimwengu huu, akasahau ya kwamba kunao kutafuta pia na uzima wa milele. Hivyo naomba mpendwa mtazamaji wa Undugu TV ujue ya kwamba unapotafuta, unatafuta mali, kuna haja ya kujua ya kwamba kuna kutafuta pia uzima wa milele. Na huo uzima wa milele tunautafuta kwa njia nyingi sana katika maisha ya Mkristo, na nao ni kutafuta uzima wa milele, japo kuwa haupatikani kwa urahisi sana. Kuna kujitolea kwa vyovyote vile, kwa mali na hali, kwa kila jambo unatafuta uzima wa milele. Baadhi ya mambo Yesu aliyomwambia huyu tajiri ni kulingana na Biblia, katika amri 10 za Biblia, aliweza kumwambia mambo ambayo pia sisi wanadamu tunaona ya kwamba tumeyashika, lakini tukiyashika kuna jambo moja tuna upungufu nalo. Jambo la kwanza alimwambia Yesu, nifanye nini ili niweze kupata uzima wa milele? Naye Yesu akamwambia kuna mambo ambayo yalinenwa katika amri, na jambo moja linasema ya kwamba usizini. Akasema ya kwamba mimi sijawahi zini, hata hakuna siku moja nishawahi patikana katika uzinzi. Na mimi nimejiweka katika maisha ya utakatifu sana, nikijua ya kwamba kuzini si lazima uzini katika kitendo. Anaweza kuwa hata alizini katika kutazama tu mwanamke. Ukimtazama mwanamke apitapo umezini. Ukitazama kitu ambacho ni cha rafiki yako na wewe umekipenda, hiyo pia umezini. Ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha ya kwamba huyu ni kana kwamba pengine hakuelewa jinsi ambavyo kuzini kunastahili kuwa kulivyo. Manake anasema ya kwamba mimi sijawahi zini, siku hata moja sijawahi enda, sijawahi patikana nikizini. Hivyo Yesu akaona ni kweli hujazini. Akamwambia jambo lingine, ni kama alikuwa anamjaribu aone vile yeye mwenyewe hatajitetea. Na ni vivyo hivyo hata sisi wanadamu huwa twajitetea tu. Akamwambia jambo la pili, usiue. Akasema mimi sijawahi ua. Ni nini nimeua? Mimi sijawahi ua mtu. Akafikiria kuua ni kama tu ni kuua mtu. Hata wakati mwingine si unaenda ukitembea, unajipata umekanyanga kamdudu kakiwa pale chini, unakakanyanga kanakufa. Hiyo hata umeua. Hakuna kuua kwa ambako ni kukubwa ama kwingine kudogo. Kwa hivyo huyu naona huyu tajiri ni kana kwamba hakuelewa pia kuua ni kuua kwa aina gani. So akasema mimi sijawahi ua. Hakuna siku hata moja nishawajipata nimeua. Kwa hivyo katika mambo ya kuua ni hesabu kando na mambo ya kuua. Yesu akafikiria, akamtazama. Naona kwa mtazamo wa Yesu Kristo alimtazama mpaka kwa katika kimoyomoyo akacheka. Akasema mimi sijawahi ua hata kitu hata kimoja. Na wakati mwingine pia tukitaka kula akina bata, kuku, si tunachinja, pia tunaua. Akasema mimi sijawahi. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba hakuelewa kuwa ni kama ni kule kwa kuua watu. Akasema kitu kingine, akamwambia na kitu kile kingine unastahili kuwa ukishike ni usiibe. Hapo ndipo ngoma ilipo.
Akafikiria akasema, mimi sijawahi iba, kwa nini niibe na niko na mali? Ninaona akijiuliza haya maswali, kwa nini niende niibie mtu na mimi niko na mali ya kwangu? Nimetafuta mali, nimetafuta usiku na mchana, kwa hivyo siwezi kuiba. Nikitazama naona hata kwa kuiba alimuibia Mungu, kwa sababu tupo pale hata sisi tunasema kwamba hatujawahi muibia Mungu, lakini sisi ni wezi, tunamuibia Mungu. Unamuibia Mungu katika kutoa fungu la kumi, unamuibia Mungu katika kumtolea matoleo yaliyo ya utumishi, unamuibia Mungu katika kumtolea hata sadaka za shukrani, na amesema ya kwamba tunastahili kumtolea hizo zote, lakini unamtolea kile ambacho ni huwa wakati mwingine anasema ni kama balance yako yenye imebakia, bali badala ya kuhesabu uone kilicho cha Mungu. Amesema ya kwamba fungu lake ni la 10. Ukipata 100 unajua ya kwamba 10 ni ya Mwenyezi Mungu. Akasema mimi ni sijawahi iba. Kwa hivyo akiangalia anaona ni kama hakuna siku ashawahi iba. Hata wakati mwingine unajipata ukitembea katika barabara unaona, hai, na haya matunda, haya maembe yamenawiri, haya maembe ni mazuri, ni matamu kwa kuliwa, ya kuliwa na mwanadamu. Hiyo hata hivyo umeiba, kwa sababu si shamba lako, si la kwenu, sio la watu wenu, lakini umeona umeiba pia, umeiba na macho. Kuna watu wa kuiba pia unaiba na macho. Kwa hivyo wizi ni wizi, haijalishi umeiba kwa macho ama umeiba kwa kuongea ama umeiba kwa kuwaza kitu cha mwenzio. Akasema mimi sijawahi iba. Kwa hivyo sioni kama kuna jambo nimemkosea Mungu nalo katika hilo jambo la kuiba. Akarudia akamwambia jambo lile lingine, usishuhudie uongo. Hapo ndipo napo katika familia nyingi zetu tumekaa. Unaongea mambo ya uongo na haujui ambacho umekishuhudia. Umesema kwamba ni yule mke wako anaingia katika boma saa 3 za usiku, na huo wakati anaingia hata saa 1 haijafika, saa 12 yupo pale kwa ajili ya watoto. Lakini umekuja kama mama mkwe, unaingia unashuhudia mkaza mwana wako maneno ambayo si ya ukweli. Unasema kwamba nilimuona na bado hujamuona. Wakati mwingine wanajiuliza, wewe ukimuona ulikuwa unafanya nini kwanza? Hizo saa 3 si ungelikuwa unalala? Mbona unasema ulimuona? Kwa nini unasema ulimuona ili hali haukumuona? Hivyo ni kumaanisha nini? Akasema ya kwamba mimi sijawahi shuhudia uongo siku hata moja. Ambako unaona hata wengine matajiri wengine wanaenda wananunulia mtu shamba, ananunua lakini anasema hapana, mipaka haikuwa hapa, songesha mpaka nikuonyeshe mahali mpaka mali mipaka ambapo imefika. Na wakati mwingine unapata matajiri wengine pia wanaweza kunyanyaza na hata watu wale wengine. Unapata mtu amekuja kwako ameomba ombi la kazi, lakini badala ya kumlipa kile ambacho mliweza kuahidiana, unaanza kumpa excuses zingine ambazo hakuzitarajia, umemuibia pia. Huyu anasema ya kwamba hajawahi iba, ili hali najua ya kwamba kuna mambo aliyaiba. Kwanza kuna jambo aliliiba tu kabla, kama alijui na kama ajui kama aliiba. Ingekuwa heri ya kwamba huyu tajiri angesema ya kwamba pengine niliiba bila kujua na ninaomba nisamehewe. Lakini aliposema ya kwamba hakuiba, hakushuhudia uongo, hiyo naona hata pia aliweza kunena uongo. Jambo lile lingine aliambiwa waheshimu baba yako na mama yako. Akasema mimi huwa nawaheshimu. Nikitumwa wanaenda. Nilikuwa naenda nikiwa mdogo. Niliwaheshimu tangia nikiwa mdogo, hata sasa nimewaheshimu. Ni kweli aliwaheshimu. Lakini kuna wakati mwingine unapata hata kama unatuma mtoto na ni wa kwako, yuanungunika katika kimoyomoyo. Huyu sidhani kana kwamba kuna siku alisema kwamba hajawahi wakosea, hajawahi kukosa kuwaheshimu, lakini alikosa kuwaheshimu. Kwa manake wakati ambapo mtu anatumwa na ananungunika, anasema kimoyomoyo, kwani mimi ndio huwa natumwa? Kwani mimi mama ni mimi huwa ananionea? Baba kwa nini mimi huwa ananionea kila wakati ndio ananiita? Wenzangu wapo pale, ndugu zangu wapo pale, lakini hawaonekani. Mbona mimi wamenionea? Wananituma kila wakati. Ninaona wakati mwingine ni kama sitaenda. Hilo anamaanisha ya kwamba alikumuingia ili hali lilimuingia akiwa mtoto mdogo. Wakati mwingine tukiwa mambo ya tukiwa utotoni unaweza kosa kuyakumbuka. Lakini hakuwa na second thought, akasema ya kwamba mimi Pengine sijawahi kuwaheshimu. Unapata hata vijana wakiwa katika barabara, ukiwapata inakuwa ni kama wewe ndiyo unataka uwaondokee kwa barabara, lakini wao wamesimama pale, na wakisimama pale hakuna mmoja anaona huyu ni mzazi amepita. Kwa hivyo anasema kwamba aliwaheshimu baba na mama, na maybe inawezekana alikuja akapatwa na wazazi ambao si wake. Kwa hivyo anafikiria kuheshimu ni kuheshimu babake aliyemzaa, babake wa uzazi, mamake aliyemzaa, aliyemlea, si huyo peke yake. Mbali wazazi ni wale wale, wale, wale hata wamo pale kando. Ukipata hata na wachungaji pia ni wazazi, ukipatana na walimu pia ni wazazi. Kwa hivyo anasema ya kwamba aliwaheshimu wazazi. Kwa hivyo naye Yesu Kristo alikuwa anamaanisha ya kwamba ni vizuri kuheshimu wote, wakubwa kwa wadogo. Si eti alimaanisha kuheshimu wazazi peke yake. Alimaanisha kuheshimu wote walio wakubwa zaidi yake, walio wa umri mkuu kuliko yeye. So hapa inaonekana ya kwamba ni kama alijichanga kidogo. Na kuna wakati mwingine hata sisi wachungaji unakuja unapata watoto wakicheza mpira yao katika barabara, wengine hawajui huyu ni mchungaji anapita, wanasimama kando. Enzi zetu ambao ni wa pale kitambo kitambo kidogo, ijapokuwa mimi si mzee sana, lakini pale nyuma nyuma tulikuwa na heshima sana. Ukipatwa na mzazi ukiwa unafanya jambo ambalo linaweza kuwa ni la kumkwaza huyo mzazi, ulikuwa unasimama unasubiri anapita. Lakini huyu anasema ya kwamba hakuna jambo hata moja aliwakosea wazazi. Vivyo hivyo kwetu tu kama wanadamu, wakati mwingine tunajijustify. Unasema ya kwamba mimi sijawahi kosa siku hata moja na hakuna kitu ambacho nilikifanya cha kukosea, lakini ulikosea bila kujua. Naona huyu alikosea bila kujua na akakosa kujua ya kwamba kuna haja ya kujirudia na kujibu. Unajua alijibu haraka sana. Manake aliulizwa, Yesu alimwambia akasema, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Hivyo aliyashika akiwa mtoto. Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Naona akijiuliza katika akili yake, sasa nimepungukiwa na nini? Kama ni mali ninayo, kama ni mambo ambayo Yesu ameniulizia ni yote niliyafanya, niliyatekeleza. Kama ni kuheshimu niliheshimu wote, kama ni kufanya jambo lile lingine ambalo ni la kufanya katika kazi ya Mungu nililifanya. Lakini akasahau kuna mtego uliokuwa umewekwa mbele zake. Na kwa sababu Yesu alijua atasema tu aliyafanya yote, vile ambavyo tukienena mbele za Mungu, tukimuomba jambo, huwa tunasema ya kwamba mimi nimefanya, nimefanya, nimefanya. Nimeyatenda haya, nimeyatenda yale, na nimekuwa mwaminifu kwako Mungu, na mahitaji yangu yale ambayo nimeweka mbele zako haujai yatimiliza kwangu. Kwa hivyo Baba, naomba unitimilizie mahitaji yangu. Unajua wakati mwingine ukiomba ombi ama ukiitisha ombi, unaitisha ombi ukijua ya kwamba lile ambalo unalihitaji litawezekana kwa Mwenyezi Mungu. Akamwambia kuna jambo moja ambalo limebakia. Hivyo akamwambia, lakini aliposikia hayo, kabla hajasikia hayo, Biblia inasema ya kwamba Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote ukawagawanyie maskini, nawe utakuwa na uzima mbinguni, kisha njoo unifuate. Hapo ndo shida iliingia. Alipomwambia enda uuze mali, uuze ulicho nacho chote, uwapelekee maskini. Kisha ukishamaliza kuwapelekea maskini utanifuata na utapata uzima wa milele mbinguni. Huyu tajiri naona aliweza kufikiria, akajiuliza, mimi nilikuwa naamka asubuhi tena saa 10, na unajua matajiri wengine huwa hawalali, nilishajua hivyo. Hata mimi huwa wakati mwingine silali, kwa sababu najiuliza ni vipi ambavyo nitaweza kuwa tajiri, ni vipi ambavyo nitaweza kupata mali. Unajua wale walio na mali ukiwapata wakiwa wameamka mapema sana wanakuambia naenda kutafuta mali. Sasa unashangaa huyu anaenda kutafuta mali na bado mali anayo. Kuna mali ambayo hajafikia kiwango ambacho alichonuia kukifikia. Kwa hivyo ndivyo ambavyo anatembea aende akatafute mali. So huyu akaambiwa, akajiuliza maswali, sasa ni vipi nitauza mali yangu? Yaani Zile gari zangu zote, yani unamaanisha katika akili yake, ile gari yangu ambayo nilinunua V8 jana ya milioni 10 na kitu, hiyo niuze. Akajiuliza, hai, sasa ile hardware yangu kubwa hivyo ambayo sikuwa nalala nikitafuta mali niweze kuweka hiyo hardware niuze. Akajiuliza, sasa na mali yangu kila kitu katika akili sasa anawaza na kuwazua katika akili yake ya kwake. Anauliza, ai, mimi niuze kweli hiyo jasho langu? Naona ni kama alitingiza kichwa tu kidogo akasema ni hata kama hakumwambia huyo, hakumwambia Yesu, akasema ni kama hiyo it is very impossible, haitawezekana. Kwa sababu sasa mali nilitafuta, kwani walikuwa wapi nikitafuta hao maskini? Hao wanaitwa maskini, nikipata mali, nikienda kuenenda huku na huku nikitafuta, walikuwa wapi? Walikuwa, lakini kwa sababu ni mtihani ambako Yesu alikuwa anataka kujua ya kwamba kama huyu tajiri anaweza kuwa na moyo wa hiari katika moyo wake, lakini akawa na moyo mgumu. Kuna watu wako pale lakini wana mioyo migumu zaidi. Huo moyo ulio nao mgumu utawezaje kuutafuta uzima wa milele? Hautaweza kupata. Kwa sababu ya kwamba ni lazima ujue ya kwamba hata Biblia inasema ni heri kupeana kuliko kupokea, kwa sababu mkono uliopeana ndio umebarikiwa kuliko mkono uliopokea. Hivyo anasema ya kwamba huyu tajiri anajiuliza, anasema mimi sidhani, sioni kama hii itawezekana. Na yeye Yesu akamwangalia vile ana react. Unajua unaweza angalia mtu ambaye amekataa kile ambacho umemwambia na ukajua ni kama kwamba amekataa. Hivyo unakaa ukimwangalia reaction zake, venye anaongea, venye ameketi, venye ameanza kuenyaenya, venye anafanya mambo ya kwake, unajua huyu ni mtu ambaye amekataa chenye nimesema. Kwa hivyo Yesu akaangalia na akaona kweli, ni kweli kabisa, huyu ameshindwa. Huyu ameshindwa kuutafuta ufalme wa mbingu. Ndipo Yesu akasema, kwa maana Yesu alipoona vile alisema, kwa shida gani wenye mali watauingia ufalme wa Mungu? Ni kumaanisha ya kwamba wale walio na mali, si wote, lakini baadhi yao walio na mali, itakuwa ngumu sana kwao kuingia katika uzima wa milele. Itakuwa ngumu zaidi kwao kuingia katika ufalme wa mbingu. Manake mali uliopewa na umepewa na Mungu, amekupa hiyo mali ili uweze kusaidia na wengine, ili uweze kusaidia na hata maskini. Usije ukasema ya kwamba nilitafuta kwa jasho, kwa nini nipeane? Peana, kwa sababu Mungu hata kama jasho lilikuwa, pia Mungu alikuwa upande wako na akakukirimia na akakupa hiyo mali ulio nayo. Kwa hivyo Yesu akasema, Yesu alipoona hivyo vile akasema itakuwa na shida sana walio na mali kuingia katika ufalme wa mbingu. Na hivyo nataka kukuuliza wewe mtazamaji wa Undugu TV, mali ulio nayo inaweza kuwa kikwazo kwako katika kazi ya Mungu. Mali ulio nayo inaweza kuwa kikwazo kwako kutokupata uzima wa milele. Mali ulio nayo inaweza kukuzuia kuupata uzima wa milele ama kuingia katika ufalme wa mbingu. Jiulize, mali ulio nayo ni kikwazo ama mali ulio nayo ni ya kumtumikia Mungu? Kuna mama mmoja mahali alikuwa anakosa kuingia katika kanisa, anakosa kwenda katika service yake kila Jumapili. Na wakati watu walitaka kuuliza, unajua wachungaji tunaulizia watu, ni nini shida inakufanya usije ukaingia katika nyumba ya Mungu? Ni nini kinakufanya kinakuzuia usije ukaenda katika ujumbe, ukaupokea ujumbe wa Mwenyezi Mungu? Akasema mimi shida yangu ni ng'ombe, kuna ng'ombe wangu huwa namlisha asubuhi sana. So ninakuwa na shida ya kumlisha kwa maana chakula cha kumtafutia kimo mbali sana. So naona nikimtafutia kitambo nirudi niende nyumbani, niende katika kanisa, nitakuwa nimechelewa. Hivyo katika maisha yangu naona ni kana kwamba ng'ombe ndo ananifanya nisije nikaenda. Kuna watu ambao wana vikwazo vinawazuia wasije wakautafuta ufalme wa mbingu. Mimi sijui yako ni ng'ombe au wako ni watoto au wako ni mume. Wengine mume akifika akitoka mbali wanasema, ai, mimi hiyo siku nilikuwa natayarisha mume wangu, nilikuwa namfanyia haya. Wengine tunaabudu pia wanadamu.
Kuna pati ya Mungu na kuna pati ya familia. So yule mwanamke watu wakasema niko na hitaji napeana katika maombi, niombewe, niombewe. Yule ng'ombe akafa. Akasema, mimi namshukuru Mungu. Kilichokuwa kinanizuia nisije nikaenda nyumbani, nikaenda kwa kumwabudu Mungu, kimeondoka. Sasa ninaenda katika nyumba ya Mungu. Na wakati kilipoondoka, hapo sasa nao shida zikaanza. Maanake ukiwa na mfugo pale utaweza kuutafuti, ukiuza unaweza kujifanyia jambo fulani katika maisha yako. Unaweza sema hakika ya kwamba kuna jambo ambalo umeuza na likakusaidia. Kwa hivyo tulio matajiri, tulio maskini, sisi wote tumo katika mstari wa kutafuta uzima wa milele. Na ni vizuri sisi wote tujiulize, mimi katika mstari wangu wa utajiri wangu ni vipi ambavyo nitaweza kumtumikia Mungu? Ni vipi ambavyo nitaweza kumtolea Mungu? Wengine wamepewa mali, lakini ukipewa mali ya kwako, badala umtumikie Mungu nayo unasema ya kwamba hii ni yangu na familia. Nani alikwambia siku moja utatembea nazo? Na wakati mwingine huwa anasema ya kwamba Mungu naye ni wa maajabu sana. Na Mungu aliweza kutufananisha na kutuweza kutufanya sisi wote tuwe katika kategori moja, tuwe katika mstari ulio mmoja. Aliye tajiri, aliye maskini, sisi wote ni wa Mungu. Kwa hivyo usije ukasema ya kwamba mimi ni tajiri, mimi ni kama ndio wa Mungu, lakini huyu mwingine rafiki yangu si tajiri, kwa hivyo si wa Mungu. Sisi wote ni watu wa Mungu, ni watoto wa Mungu. Kwa hivyo sisi wote tuna jukumu la kutafuta uzima wa milele. Mstari huo wa 25, Yesu anasema ya kwamba kwa maana ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu amesema kwamba ni urahisi sana. Yaani it's very easy kuona ngamia, na venye ngamia ni mnyama aliye mkubwa sana kupita katika tundu la shindano kuliko mtajiri kuingia katika ufalme wa Mungu, kuliko tajiri kuingia katika uzima wa milele. Ni kumaanisha nini? Sijui hapo unajifunza nini? Kama kitu kikubwa kitaweza kupenya kwa shimo kadogo, na hiyo shimo ya shindano, wakati mwingine huwa najiuliza Yesu alikuwa anamaanisha nini, kwa sababu hiyo tundu la shindano ni kakitu kadogo sana. Hata kuna wengine wakieka uzi ndani wanachukua inachukua madakika karibu 10, kwa sababu akieka inapita, akieka inapitia mahali kwingine, akieka inaingia sijui kauzi kamoja kingine kamebaki. Sasa nashindwa. Alisema kwamba ni vyepesi sana ngamia kupitia katika tundu la shindano kuliko walio matajiri kuingia katika uzima wa milele katika ufalme wa mbingu. Tajiri uliye mahali pale, usije ukafananishwa kama huyu tajiri. Tajiri uliye mahali pale, naomba utajiri wako uweze kumshirikisha Mungu katika utajiri wako. Utajiri wako ushirikishe na hata wale wengine walio hawana. Lakini nasi pia wale wengine ambako sisi tuseme ni kategori ya maskini, lakini si umaskini ule ambao umezidi. Sisi tuko katika kiwango cha chini cha maisha. Siwezi sema sisi ni maskini, lakini huwa anasema wakati mwingine sisi tupo katika kiwango cha chini cha maisha. Uliye katika kiwango cha chini cha maisha, pia wewe ufanye bidii uweze kufika mahali, ujipate mahali ulipokuwa mwaka uliopita, sipo mahali ambapo upo mwaka huu. Uweze kutafuta hata wewe mwenyewe upande juu. Na ni kweli, ni wakati mwingine huwa nataka kuyatilia maanani haya maneno ya matajiri ya kwamba hawalali, lakini wale maskini ndio huwa wanalala. Unapata mtu amelala amefikisha saa 1, saa 2 na umelala. Una expect mali ama utajiri uje ukuambie mimi utajiri nimefika kwako, nimepiga odi, naomba nikae kwako. Haitawezekana. Ni lazima kila mmoja afanye kazi. Manake hata wakati mwanadamu wa kwanza alipoumbwa, hakuambiwa aketi chini akae bure, mali itakuja. Lakini alipewa kazi ya kufanya. Kwa hivyo pia sisi nasi tujitie bidii tuweze kufanya kazi ili tuweze kupokea utajiri, na utajiri utakaomtumikia Mungu nao. Mstari wa 26 unasema kwamba nao waliosikia walisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Hata wao wenyewe wakashangaa.
Waliokuwa pamoja na Yesu, wanafunzi wake wakajiuliza, sasa ikiwa ni hivyo, ikiwa kwa matajiri hataweza kuingia katika ufalme wa mbingu, na ni nani sasa anayeweza kuokoka? Lakini Yesu akawa na jibu la haraka, akasema yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu. Yasiyowezekana kwa wanadamu pia yawezekana kwa Mungu. Ni kumaanisha nini? Yanawezekana kwa tajiri kuingia katika ufalme wa mbingu, manake amejitolea na mali yake, manake amejitolea kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Kuna uwezekano mwingine wa aliye maskini, Mungu akamuinua kiwango cha juu, akamweka mahali ambapo akijiangalia anapata mahali nilipokuwa sipo mahali nilipo sasa. Ndivyo ni kumaanisha nini? Hata sisi pia tunafaa tujitie bidii. Ufanye kwa bidii, uwe mwepesi wa kufanya mambo, uwe mwepesi wa kujaribu kujitia bidii kwa mambo mengine, ili yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekane kwa Mwenyezi Mungu. Ni kumaanisha ya kwamba yote yanawezekana kwa Mwenyezi Mungu. Yanawezekana kuwa ukiwa chini, ukiwa kiwango cha chini, yanawezekana kuwa katika kiwango cha hali ya juu. Nao ukifika katika kiwango cha hali ya juu, usije ukajisifia ama ukajigamba. Mahali ambapo umefika, mimi mahali nilipofika sasa sina jambo lingine la kufanya. Nimefika mahali ambapo ni pazuri, nimefika mahali ambapo palipo na raha, nimefika mahali ambapo palipo na mambo mazuri yamenitendekea. Kwa hivyo yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Kwa hivyo yanawezekana kwa tajiri pia kuingia katika ufalme wa mbingu, na aliye maskini pia kuukosa ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najiuliza, nitafanya nini ili niweze kuupata ufalme wa mbingu? Nitafanya nini ili niweze kuupata uzima wa milele? Nitautafuta uzima wa milele kwa vyovyote vile, kwa hali na mali, kwa vyovyote vile nitautafuta. Ikiwa ni kukutafuta, maanake amesema hata ya kwamba tumtafute madamu apatikanapo, hata ikiwa ni kwa kumpapasa papasa mbali tutamweza kumuona. Mimi nitajitahidi sana niwezavyo niweze kuutafuta pia uzima wa milele. Kwako pia jiulize, utafanya nini ili uweze kuupata uzima wa milele? Bali unastahili kujitahidi sana ili ukaweze kuupata huo uzima wa milele. Mstari wa 28 Biblia inasema kwamba Petro akasema, tazama sisi tumeviacha vitu vyetu vyote na kukufuata. Akasema kwamba sisi tuliacha kile ambacho tulichokuwa nacho, tuliacha ili tuweze kukufuata. Ni kumaanisha kwamba wao pia waliweza kuutafuta uzima wa milele. Manake walipoacha kile ambacho walikuwa nacho, si mali, si watoto, si vyote vile ambavyo Mungu alikuwa amewabariki navyo, waliweza kuviacha wanafunzi wa Yesu ili wakaweze kumfuata. Na kwa kumfuata kwake, hiyo ni njia moja pia ya kuutafuta uzima wa milele. Na pia nasi tunafaa tuutafute uzima wa milele kwa kumfuata pia. Unamfuata vipi? Unamfuata katika huduma, unamfuata katika kumwabudu katika nyumba yake Jumapili. Walio wa Sabato unamfuata katika kumtafuta siku ya Sabato ambayo ni siku ya Jumamosi. Walio wale wengine, kila mtu ambaye anaabudu unamtafuta hiyo siku ambayo kwenu huwa katika dini yenu huwa mnaabudu. Na si kwa kumtafuta hata kwa kwenda kumtafuta kupitia kwa watu wengine. Hajasema tumtafute kupitia kwa watu. Amesema tumtafute sisi wenyewe na ataweza kuonekana kwetu. Nitamtafuta katika maombi. Wakati mwingine unashangaa, unaona kanisa mmepanga maombi ya vijijini, mmepanga maombi mengine ya kanisani, mnapanga mikesha, mnapanga mambo ya kwenda mambo ya kuchambua Biblia, mmefanya Bible drill, mmepanga mambo mengi zaidi. Lakini katika kanisa la watu 100 unapata watu ambao wameweza kufika katika hiyo huduma ni watu ambao hajafika 20. Unashangaa wale wengine 80 wameenda wapi? Kwa sababu wengine wanaona ni kama tu ni jambo la mazoea, ni jambo la kawaida. Unajua wakati mwingine tumefanya mambo ya Mungu kama kuwa mazoea tu. Unasema kwamba kila Jumapili naamka naenda kumtafuta Mungu. Lakini ukifika pale katika kanisa, mpendwa mtazamaji, haujui ulichoenda kukitafuta. Unafika pale, unasikia mahubiri, unasema ai, na huo pastor alihubiri vizuri, na huo pastor kwanza ni moto moto, huo pastor kwanza ana ujumbe, huo pastor hey, kwanza leo hata sijui niseme nini. Muulize jambo moja ambalo umelipata pale, na ujue Alienda tu kwa sababu ni jambo la kawaida, ni jambo la mazoea. Muulize ni nini alichokipata pale. Alipoenda alipata nini? Katika ujumbe, katika kumtolea Mungu, katika kufanya mambo yote yaliyofanyika katika kanisa, aliweza kujifunza nini siku nzima? Utapata hamna jambo. Hivyo ni kumaanisha nini? Twafaa tutafute uzima wa milele kwa vyovyote vile. Jipeane kwenda katika huduma. Ukisikia kuna mikutano ambayo imeitano ya kiinjili, tembea uende katika mikutano. Ukisikia ni kama kuna crusades ambazo zimepangwa mahali, tembea pale uende ukapokea ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Ukisikia kuna jambo ambalo limepangwa na nina mambo ya Mwenyezi Mungu, kwa mstari wa mbele kufuatilia hayo mambo. Na hivyo utaweza kupata uzima wa milele. Kwa sababu tukisema tuache mambo yetu tumfuate, hatutafanya kama vile wanafunzi wa Yesu walivyofanya. Wanafunzi wa Yesu walisema waliacha kwa sababu walikuwa wanamfuata. Manake kumfuata kwake kuna kile ambacho naye mwenyewe aliwafanya na kuna kile ambacho naye mwenyewe aliwapa. Lakini hatusemi sasa acha nyumba yako, acha watoto wako, acha mambo yako, anza kumfuata Yesu. Utamfuata na kweli utamfuata, lakini ni kama hautapata huo uzima wa milele. Utabaki na jina tu, nimemfuata, nimefuata, nimeenda kutafuta, au utafutu kwa hiyo njia. Kwa hivyo kuutafuta, unautafuta kwa njia iliyo nzuri na njia ambayo inastahili pia katika macho ya Mwenyezi Mungu. Hivyo ni kumaanisha kwamba hao wanafunzi waliposema tuliacha tukufuate, Yesu hapo juu amesema kwamba jambo lenye alisema na linanifurahisha, alisema ya kwamba nao alisema akasema yasiyowezekana kwa mwanadamu yanawezekana kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yanawezekana kuacha mambo yako ulio nayo ukamfuate Mwenyezi Mungu ili ukaweze kupata uzima wa milele. Wakati mwingine nikiketi chini huwa nasema, nikijua ya kwamba nitafanya kazi ya Mwenyezi Mungu bure, nikose kupata kuurithi ufalme wa mbingu ama kupokea uzima wa milele, naweza huwa nasema wakati mwingine heri niketi chini na niache kumtumikia Mwenyezi Mungu. Manake kumtumikia kwangu hakuna matunda, kumtumikia kwangu hakuna mazao ambayo nitakuwa nimeyapokea. Kwa hivyo wakasema tumeziacha. Hivyo nawe ujumbe wa leo nataka uache mambo yako na uanze kumfuata, uanze kuutafuta uzima wa milele, nawe utaupokea. Utaupokea siku ikifika. Yesu atasema ya kwamba njoo kwangu wewe uliyeutafuta uzima wa milele na umeupokea. Njoo kwangu wewe ambaye ulifanya kazi nzuri katika ulimwengu na sasa utaurithi uzima wa milele. Njoo kwangu wewe uliyeacha mambo yako na ukanifuata, uliyeacha mambo yako ukautafuta uzima wa milele, umeupokea, njoo kwangu. Lakini wengine watakuja waambiwe, badala ya kutafuta uzima wa milele ulitafuta mali na ukaanza kuabudu mali. Sijui kama ushaiona haya maandiko, huwa nayafikiria sana. Wakati mwingine unajiuliza, kwa nini Yesu alinena kuhusu tajiri? Kwa nini Yesu alisema ni itakuwa ngumu kwa tajiri kuingia katika kupata uzima wa milele na kuingia katika ufalme wa mbingu? Unafaa ujiulize kwa nini? Kwa nini hakusema mkulima? Kwa nini hakusema huyu mtu wa kiwango cha chini? Kwa sababu alijua utajiri mwingine ambao ametubariki nao, utajiri mwingine ni wa shida. Unaweza kuwa tajiri kwako umeweka hua, ambako umeweka hua ni la ujenzi wa mawe. Umeweka hua kubwa na hapo katika mlango, sababu unajua wali ambao wamekuzunguka ni maskini, unaandika hapo katika hizo gates mbwa kali. Unajua ya kwamba wakati ambapo unaandika mbwa kali watu hawataingia. Lakini utajua si mbwa kali wakati utapatwa na shida. Wengine tunatafuta watu tukiwa na shida. Usije ukatafuta maskini ukiwa na shida. Wapende wote, waheshimu wote. Na wale ambapo pia umezungukwa na watu na ni maskini na unataka, kuna tajiri mwingine aliweza kununua, alinunulia watu shamba akajenga. Akaendelea kwa sababu anaona nao watu hawa ni maskini sana, akaanza kununua hizo shamba zao, akaja kuwabakishia mali ambapo wameketeta njia hawana. Na ukifika hiyo stage, si uende ukatafuta ulime kwa wenyewe utafute mali.
Si lazima upate mali ya kuuza shamba la kwako. Wengine wanauza, unauza mpaka unauza na hakuna chochote kile ulicho nacho. Umeuza mbali umebaki kuwa maskini, ndo zaidi umekuwa maskini oyae. Hakuna chochote kile umegeni kutoka kuuza hali na mali ya umeuza kutoka kuuza katika mchanga. Hakuna chochote kile ambacho umekipata. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, naomba kwa heshima ya Mwenyezi Mungu, pilka pilka zetu za kila siku ziwe za kutafuta uzima wa milele. Na ukijua kwamba ni kama umenenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, jaribu kutubu, jaribu kuomba ili Mungu aweze kukusamehe. Mstari wa 29 unasema kwamba akawaambia hakika hakuna mtu aliyeacha nyumba. One, aliyeacha nyumba. Angalia, naona nyumba zingine zimejengwa kubwa nzuri. Akina Petro waliacha, akina Mathayo waliacha. Akasema aliyeacha nyumba. Jambo la kwanza, naona Yesu alikuwa amefanya mambo ni kama statistics, akajua ya kwamba kitu ambacho ni cha maana sana katika maisha ya mwanadamu ni nyumba nzuri. Hata ukiwa na nyumba unapata mtu anasema hii nyumba yangu ni ya ghorofa, lakini naona nitajenga ghorofa, nitajenga ghorofa. Unashangaa nyumba ni ya ghorofa ndio, lakini nataka kujenga ghorofa, kwani ghorofa yenye anajenga itakuwa ya aina gani? Unapata mtu ni huyu ako na nyumba anasema ai, aka kanyumba kangu ni kadogo sana. Na hiyo nyumba niko na rooms 10 na kitu. Nasikia aka nika nyumba tu ni kama tu ni ka store ka aina fulani. Oh, hizo zinaitangwa nazitanga ni mambo ya kujishaua. Unajifanya unataka kufanya vizuri zaidi. Kwa hivyo amesema kwanza nyumba. Hakuna aliye hata nyumba. Ukiwa pale unaweza acha nyumba yako kwa ajili ya kutafuta uzima wa milele kweli? Akasema kitu kingine, hau mke. Mtu aache mkewe akatafuta uzima wa milele kweli? Inawezekana? He! Hapo ndo nao ni kama kuna maswali. Uache mke, lakini hao waliacha. Na vile ambao waliacha walijua ya kwamba kwa sababu wameacha hawana budi ya kupata vingine vizuri zaidi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Akasema nyumba, mke, akasema na pia akaacha ndugu zake, hau wazazi, hau watoto pia kwa ajili yangu, kwa ajili ya ufalme wa Mungu asiyepokea zaidi mara nyingi katika zamani hizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba ukiziacha utapata zingine nyingi zaidi ya zile ulivyo nazo. Inamaanisha ya kwamba ukijitolea kutafuta uzima wa milele, hakuna kitu ambacho kitakuwa kimekosekana kwako. Utapata kitu na ambacho number 1 katika maisha ni amani katika moyo, amani katika familia, amani katika kijiji, amani katika boma, amani katika kanisa, amani kila mahali popote pale utembeapo utapata amani. Kwa hivyo ukiviacha, hautaviacha uame. Anze kusema sasa nimepanda, nimeshika barabara, nimeanza kutafuta, sasa naelekea kutafuta uzima wa milele. Tukupate hapa kwa barabara. By the way, tutaona mtu mwenye amekuwa amepagawa, mtu mwenye amepatwa na waenda wazimu kiasi. Kwa hivyo hatutaona ni kama kwamba unaenda kutafuta uzima wa milele. Si kuviacha katika uache uende. Ni kuacha useme ya kwamba hii mali yangu sasa naomba kuigawanya iwe ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, alichonipa nataka kikafanye kazi ya Mwenyezi Mungu, na utapata uzima wa milele. Acha ulicho nacho kwa ajili ya Kristo ndio upokee zaidi, na pia utapata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba tuache tulicho nacho, kile ambacho ulicho nacho kinakufanya usije ukautafuta uzima wa milele, kiache. Na ukikiacha, Biblia inasema kwamba utapokea zaidi katika ulimwengu ujao na uzima wa milele. Pia utapokea uzima wa milele. Kwa hivyo kuviacha ni kana kwamba usiviache utoroke uende, lakini viache bali utaweza kupata uzima wa milele na utapokea zaidi kile ulicho nacho. Nikimalizia nataka kusema nini? Tutafute uzima wa milele. Tumeshatafuta mali sana. Tumeshatafuta vya kutusaidia katika ulimwengu sana. Sasa tubadilishe nia na mawazo. Tuanze kutafuta uzima wa milele na tutaupata iwapo tutaweza kujitolea kwa nafsi na mioyo. Kutoka katika moyo wako na katika nafsi yako utaweza kupokea zaidi. Manake Yesu amesema atakayeacha Ataweza kupokea zaidi na mara nyingi zile alivyo navyo. Kwa hivyo tuache kile ambacho tunaona kinatufaa zaidi, tukiache ili tuweze kutafuta uzima wa milele. Hivyo mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, ni siku ambayo ni njema na ni siku ambayo Bwana ameiteua na akaona tuweze kupokea huo ujumbe wa siku ya leo, kutafuta uzima wa milele. Ni ombi langu na ni matumainio yangu kila mmoja tutaweza kuwa na muda wa kutafuta uzima wa milele katika chochote kile ambacho Mungu ametubarikia nacho, ambacho Mungu ametukirimia kuwa nacho katika maisha yetu na katika familia zetu, na tutainuliwa kiwango kwenda kingine. Naomba Mungu akaweze kukubariki na akaweze kukuinua. Bwana alibariki neno lake. Amina. Cheni tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu wa takatifu, Mungu usiye na lawama, Mungu uketie mahali palipoinuka sana, mahali ambapo makerubi na maserafi wanakuabudu, wanakung'uta bwawa zao wakisema ya kwamba u mtakatifu na utabaki kuwa mtakatifu. Twaziungama dhambi zetu zote, makosa na hatia kwako. Iwapo kuna jambo ambalo tumelienda kinyume na mapenzi yako, Mtakatifu, tutakase katika jina la mwanawe Yesu Kristo. Maombi na dua zetu yasije yakawa kelele masikioni pako, bali yakapenye kama manukato, ukatutendee sawia na mapenzi yako. Tukushukuru ukiwemo kitini chako cha enzi. Sante kwa ajili ya ujumbe wako uliouweka kinywani mwangu asubuhi ya leo. Na hakika Mfalme umeniwezesha kunena neno lako, na neno lako lilipoisha jinsi ambavyo niliomba kwako ninyamaze ili Roho wako azidi kuwa mwalimu na mkufunzi ndani ya maisha yetu, vivyo hivyo nimenyamaza. Acha neno lako likaweze kuwa limepenya katika moyo wa mwanadamu anaye na moyo ulio mwepesi wa kushika na kuelewa na kujua yote yaliyo maagizo yako na kuyapata vizuri, ili tusije tukahangaikia kutafuta mali ya ulimwengu huu, bali tukaweze kuhangaikia kutafuta uzima wa milele. Manake tukiutafuta uzima wa milele, Baba, tutaweza kuupokea kutoka kwako. Nasema kwamba hakuna aliyekiacha chochote kile katika familia yake kwa ajili ya neno lako na kwa ajili ya kazi yako na kwa ajili ya kutafuta ufalme wa mbingu atakayekosa, bali atapokea mara nyingi zaidi ya kile ambacho alichokiomba na zaidi ya kile ambacho alichokiacha. Hivyo Baba, fuatilia neno lako, tukaweze kuwa na pilika pilika za kila siku, asubuhi, mchana na kuchao usiku, tukaweze kutafuta ili tukaweze kutoka kwako kupokea ufalme wa mbingu. Baba, bariki mpendwa mtazamaji huyu wa Undugu TV ambaye ameweza kusikiza neno lako na muinue kiwango kwenda kingine. Wote ambao hawakuweza kufika nyumbani mwako kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya service, Baba wabariki wote ambako wameketi chini wakasikiza ujumbe wako. Cha neno lako likawa liweza kubariki moyo wa mwanadamu ambaye ameketi mbele zako akitazama. Baba, neno lako maanake ni upanga ulio mkali, utaona pande zote Baba, cha likaweze kuwa limetufinyanga likatufanya upya tena katika maisha yetu. Tukushukuru kuwemo kitini chako cha enzi. Hadi muda mwingine na siku nyingine utakapotukutanisha Baba, tutakushukuru. Mchana mzima shinda pamoja nasi mpaka jioni, tukushukuru. Kwa Yesu Kristo uliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba. Amen.